Kama unanisikia Afred Shaanga kutoka hapo Arusha. Hii ni Viwanjani.
Ndio nakupata mbashara, ndio nakupata.
Habari za asubuhi kwanza.
Habari ziko za mchanganyiko, ni nzuri kidogo, lakini tulizonazo ndio hizo ambazo tumeshazipata kwenye mitandao za ndugu yetu Wilhelm Gidabuday aliyekuwa katibu wa shirikisho la riadha Tanzania na katibu wa marekebisho ya katiba ya shirikisho la riadha Tanzania.
Ndio.
Ndugu yetu huyu Wilhelm tunaye kwa muda huu alikutwa na mauti jana saa 7 usiku, majira ya saa 7 usiku kuamkia leo katika eneo la Maroroni nje kidogo ya mji wa Arusha kupita Maji ya Chai hapo, ambapo alikuwa anatokea jijini Arusha. Alipokuwa anashuka kwenye gari kuvuka barabara kuelekea eneo la upande wa nyumbani kwake, aligongwa na gari na kufariki papo hapo.
Labda taarifa hii sasa kwa wadau wa michezo Tanzania ikiwa ni pamoja na riadha mara baada ya msiba huu kutokea hivi sasa ikiwa ni siku moja tu baada ya msiba kutokea, kipi ambacho mnakipanga kuhusiana na maziko na taratibu zingine?
Labda tu nikwambie kwamba tu kwa sasa hivi ndio kwanza ni mapema sana, na sasa hivi tunapoongea na wewe tayari usiku ule mwili wake ulipelekwa mochwari katika hospitali ya Patandi pale Tengeru, na sasa hivi wameshaweka vizuri na msiba huko nyumbani kwake hapo eneo la Maroroni Maji ya Chai, na familia bado haijakaa kuweza kujua mazishi yatakuwa wapi, maana nyumbani ni kule Manyara Hanango kule, lakini vile vile bado kuna mtoto wake ambaye yuko nje ya nchi, yuko Marekani, ambaye bado mawasiliano ya kuweza kumpata na kupanga tarehe na siku ya mazishi bado. Kwa hiyo mpaka labda jioni tutakuwa tumeshapata taratibu nzima za kuweza kuwajulisha umma wa Tanzania kwamba maziko haya yatakuwa wapi. Lakini kwa sasa hivi msiba ni hapo hapo nilipokueleza Maroroni, na ndio nyumbani kwake katibu wetu mstaafu Wilhelm Gidabuday.
Na Afred Shaanga, wewe ni mjumbe wa shirikisho la riadha Tanzania ukiwakilisha kanda ya kaskazini, mpaka umauti unamkuta Gidabuday, nyadhifa zingine ambazo alikuwa nazo ni zipi katika riadha?
Licha ya kwamba mimi ni mjumbe wa shirikisho la riadha Tanzania, lakini kwenye habari hizi naongea kama mwanafamilia, ndugu wa karibu wa familia. Lakini katika nafasi ambazo alishika kama kwenye uongozi wa shirikisho, kubwa zaidi ni katibu wa shirikisho la riadha ambapo aliongoza mpaka alipojiuzulu mwenyewe, lakini karibuni alikuwa ameteuliwa kuwa mojawapo kati ya wajumbe wa kamati ya katiba ya shirikisho la riadha, na yeye hususan alikuwa ameteuliwa kuwa katibu wa kamati, na katika kutekeleza majukumu yao kamati hiyo ilimaliza kazi yake, na tarehe 24 mwezi uliopita wa 8 walikabidhi ile rasimu ya katiba ya marekebisho ya katiba ya shirikisho kwa rais wa shirikisho baada ya mashindano ya taifa ya riadha yaliyofanyika huko Mwanza. Kwa hiyo niseme kwamba licha ya kwamba yeye alikuwa mkimbiaji kabla ya kustaafu akaja kuwa kiongozi, aliendelea kuwa mdau na mshiriki mkubwa sana katika michango mbalimbali ikiwepo kuendesha mashindano mbalimbali na michango yake mikubwa mingi sana ambayo alikuwa anaitoa katika riadha na tasnia ya riadha kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo sio pengo dogo dogo, ni pengo kubwa sana kwa shirikisho na kwa wadau na tasnia nzima ya riadha ya Tanzania.
Sisi Viwanjani hapa Azam TV tunawapa pole sana kwa msiba huo kama familia, lakini pia tunawapa pole wale wote ikiwa ni pamoja na chama cha riadha na wanamichezo kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu awape subira katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, na tuko pamoja na tutaendelea kuwatafuta kadiri muda utakavyokuwa unakwenda kuweza kutujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika msiba huo wa Gidabuday.
Asanteni sana, tunashukuru sana kwa kuendelea kuhabarisha Watanzania, tunashukuru sana sana.
Shukrani na asante sana. Naam, ni mjumbe huyo kanda ya kaskazini Afred Shaanga nikizungumza naye kuhusiana na taarifa za kusikitisha kuondoka kufariki kwa aliyekuwa mwanariadha wa zamani akishika nyadhifa mbalimbali katika riadha Gidabuday ambaye amefariki dunia kwa kugongwa na gari kule alipokuwa anaishi Arusha. Na hivyo taarifa ndo kama hivyo ambavyo mmesikia. Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aiweke mahali pema peponi. Amen. Viwanjani kama ilivyo kawaida huwa tunakupa taarifa kila muda utakapokuwa unakwenda katika taarifa zetu ama katika vipindi vyetu vya sports utapata hapa. Na wakati tunaingia asubuhi tuseme tuombeeni dua Mwenyezi Mungu kwa wale wenye maradhi na nini, lakini mwenzetu mwana michezo ameondoka Gidabuday, ni wakati wa kumwombea sasa.
Naam, ni wakati wa kumwombea. Unajua hisia za msiba Hazijawahi kuzoeleka kwa namna yoyote ile kwa mtu yoyote. Yaani hata ukifiwa asubuhi, ukafiwa mchana, ukafiwa jioni, kila msiba huwa ni mpya.
Mpya.
Kila msiba huwa ni mpya. Kwa hiyo kwa Wilhelm Gidabuday nafikiri bado taifa lilikuwa linamhitaji. Nafikiri mwaka 76 ndo amezaliwa kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa. Kwa hiyo bado alikuwa ana nguvu ya kuendelea kulitumikia taifa. Na haya ndio yale tunasema wewe unaweza kuwa unapanga ya kwako, Mwenyezi Mungu naye ana kwake.
Manani naye anapanga ya kwake.
So, baada ya yote hili ndio mimi kwenye maisha nasemaga hili ndio tatizo. Yaani kifo ndio tatizo. Vitu vingine vyote ni changamoto.
Tatizo lile ambalo huwezi ukalitatua
Uwezi, yani likishatokea manake no option.
ndio tatizo, lakini sisi watu wanachanganya.
Ndio tatizo. Lakini changamoto ni zile ambazo bado zina namna unaweza ukisema njaa ikuume, unaweza ukala chochote wakati wote.
Sawa.